Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Ni katika majukwaa bora.
Ni katika wanachuoni wetu wa zama hizi ambao tunajivunia nao.
Ni mtu ambaye amesoma.
Ikiwa jicho halipati kuona neema wakati ipo, itakuja kuona kwamba ile ni neema wakati ilishaondoka.
Kuna wanaume wapo ambao jinsi ya safari zao zimekuwa zina shida.
Epuka kuwa yope panapokuwa pale nyumbani.
Yuko tabibu anaweza kuwa tabibu kwa sababu amemsikia tabibu, lakini yuko tabibu anaweza kuwa tabibu kwa sababu ameusoma huo utabibu wenyewe. Katika matabibu ambao nimepata kuwa nao na kuwasikia,
Si wababaishaji, si matapeli.
Sheikh Yusuf Diwani kwangu mimi anakuwa ni nambari 1.
Kwanza ni msomi.
Ndio maana Daktari Sheikh Yusuf Diwani amejitahidi, ametengeneza hii kitu, mashaallah, inaitwa mkono wa Idi.
Amefanyia tafiti na matokeo, watu wengi ambao wameweza kutumia wamepata matokeo kwa dawa za Sheikh Yusuf Diwani.
Mkono wa Idi kazi yake ni nini?
Mkono wa Idi ni mkombozi wa wanaume.
Mwanandoa, usione haya jambo kama hili unalipitia katika maisha yako.
Ukijiona wewe ulikuwa zamani unaweka penalty unapiga zote ndani, alafu siku hiyo unaweka penalty unapiga nje, basi mkono wa Idi wewe unakuhusu.
Na ndio maana migogoro mingi kwenye ndoa hii, hata mnafanya suluhu, wewe mwanamke anakutizama, tutamkuta anamuita mpaka mume wake majina kama hayo. Wewe ni mwanamume gani wewe? Mwanamume utakuwa ni wewe.
Sasa ili uweze kujua kuogelea vizuri, pata mkono wa Idi.
Pigie Sheikh Diwani haraka kabla hazijaisha.
Mwanandoa wa aina yoyote ambaye unataka kuifanya ndoa yako iwe salama, ziko namna za kuweza kujisaidia.
Mkono wa Idi sio ninakupa, yaani anatakiwa mkono uwe mkono wa Idi.
Lakini sio unafika safari akikutizama mtu usoni unainamisha macho. Mkono wa Idi, wallahi wa billahi nakuhakikishia.
Acheni kwenda sehemu nyingine, mnadanganya danganywa, mnaenda kumaliza pesa zenu. Njoni hapa mumuone shekhe.
Mkono wa Idi,
Mkono wa Idi,
Mkono wa Idi, mkono wa Idi, Mkono wa Idi.
Mkono wa Idi.
Una mpango mzima wallahi.
Ina utendaji wa ajabu.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu maalumu kabisa. Leo ni siku nyingine tena na kupeleka katika dua maalumu ya ndugu yetu ambapo katika ardhi ya India, na lengo kubwa ni kutaka tu kuondosha mitihani, mabalaa, lakini pia na wachumba waweze kupatikana, mambo yake yaweze kwenda vizuri kabisa. Bila shaka nitakwenda kuungana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili kuweza kulechakata ile jambo na kuwa ni dua gani maalumu kwa ambayo inaweza ikafanyika na ndugu yetu huyu, mabalaa, mitihani, mambo yake kuweza kuwa na kwa makwama yaweze kufunguka, yaweze kwenda vizuri, lakini pia na waume waweze kupatikana ili kheri ziweze kutawala. Muda huu ni salama, kisha baada hapo tutakwenda kuangazia na kujua ni dua gani ambayo kwake ni mwafaka, lakini pia kama itafanyika mambo yote haya yanaweza yakafunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi ili ziweze kupatikana. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi Alamin.
Rabbil alamin. Naam, kama namna ambavyo umemsikia Saidna Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, yeye yuna afya bora kabisa na lengo kubwa na kutaka kwenda kuiangazia dua maalumu kabisa kwa ajili ya ndugu yetu huyu ambaye katika ardhi ya India, na lengo kubwa ni kutaka kufungukiwa kama jambo yake, lakini pia waume wapatikane, lakini yote kwa yote, lakini shughuli zake pia na zenyewe ziweze kufunguka ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kama nilivyokuambia, tunakwenda kuungana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili aende akatujuze ni kwa namna gani, ni dua gani, na lau kama itafanyika dua hiyo kwa utaratibu huo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia kheri, majambo yake yaweze kufunguka, lakini pia waume wapatikane, lakini pia mikwamo majambo yake iweze kuondoka, ili mafanikio yaweze kushamiri kwa upande wake. Nakwenda na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali muda huu kwenda kujua dua maalum kwa ajili ya ndugu yetu huyu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Ya Allah.
Tunaye ndugu yetu huyu katika ardhi ya India. Na lengo Kubwa ni kutaka kwenda kuifanya dua. Kwanza kabisa mambo yake yafunguke, kwa sababu yamefungika fungika sana, lakini pia mambo hayakwendi vizuri kama vile ambavyo anavyotamani na kuyataraji yaweze kwenda.
Sahih sana. Sahih.
Lakini jambo la pili, wamekuwa wanakuja wachumba wenye nia nzuri, lakini uchumba haufiki mwisho kuelekea katika ndoa.
Sahih.
Sasa na hili pia akaona kwake ni changamoto, ila yote kwa yote akaona hakuna anayeweza kuyafanya haya isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Sahih.
Lakini pia pamoja na kwa Mwenyezi Mungu, wapo watu ambao wanaujua vizuri kupita katika zile njia zinazohitajika kufika katika malengo.
Sahih.
Basi bila shaka akachagua mtu pekee ambaye anaweza kufanya hayo ni Sayyidina Dr. Yusuf Al-Ghazali. Swali la msingi ni kwamba ni dua gani ambayo kwake ni muafaka, kwa utaratibu gani na vipi kifanyika, basi haya ambayo anatamani dada yetu huyu, ndugu yetu huyu katika ardhi ya India yanaweza kwenda vile ambavyo alitamani kwa huruma utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Sahih. Naam. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Ya Allah.
Bila shaka kwa dada yetu huyu ambaye yeye jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kimaarifa na sababu za kitaaluma, aliye katika ardhi ya India. Bila shaka mambo yake mengi sana yamekuwa yanakwama, riziki zake zimekuwa hazifiki vile anavyotaraji, lakini kadhalika wanakuja waume wanatamani kumuoa na wanaongea, wanakubaliana, lakini baadaye wale watu wanadisapia, kwa maana wanapotea, hawaonekani.
Wanapotea.
Sasa ni nini cha kufanya ili inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala riziki zake ziende vizuri, na ni nini cha kufanya ili hawa wanamume wanaokuja kwa lengo la kuoa wasirudi nyuma, bali nikahi iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kwa mujibu wa taaluma, baada ya kufanya katika ilmu rasdi, moja kwa moja imetupeleka katika dua usalam, ambayo ndo dua mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuifanya rasmi na madhubuti kwa dada yetu huyu aliyo katika ardhi ya India, na inshallah mipango ya kazi zake itakwenda vizuri, lakini kadhalika na masala ya ndoa yatafikiwa kama jinsi ambavyo yanavyotarajiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Vizuri.
Addu'a salam ndio dua mujarrab. Na bila shaka baada ya dua hii kwa hurma na utukufu wake Allah kwake dada yetu huyu, lakini kadhalika na yoyote yule ambaye atakayesikiliza dua hii na yeye akaitikia na kusema amin popote pale alipo, basi bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah, naye pia kama ana matatizo yanayofanana na dada yetu huyu, naye pia mambo yake atakwenda kutatuka na kukaa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iliyo bora ni kwenda katika dua biidhnillahi alkarim.
Na bila shaka nawe hapo ulipo huenda una majanga mfano au matatizo mfano wa ndugu yetu huyu, lakini pia haujui wapi unaweza ukapatia ufumbuzi wake. Mimi nikwambie tu, fursa na mlango bado uko wazi kabisa. Unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo, ukampigia simu kwa WhatsApp au simu kawaida, kwa shauri, kwa mwongozo uliokuwa bora na utaratibu wa namna gani unaweza ukafanyiwa ili na wewe pia ukafanyiwa dua inayokuhusu wewe moja kwa moja, sababu dua hii ni kwa ajili ya ndugu yetu huyu, dada yetu huyu ambaye katika ardhi ya India, lakini pia na wewe unaenda utaratibu wako kwa namna yako, lakini pia unayo dua yako ambayo ni rasmi, ni special kwa ajili yako wewe. Mimi sio mwenye mengi, twende katika dua.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusuf, zungumza naye.
Waweza Kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه ساعة شريفة المباركة المعظمة المكرمة.
آمين.
يا قاضي الحاجات.
آمين.
يا مجيب الدعوات.
آمين.
يا مقيل العثرات.
آمين.
يا من إذا دعي أجاب.
آمين.
يا من إذا سئل منه أعطى.
آمين.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم.
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.
محمد
اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله
إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا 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 الله، لا إله
إلا
إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. إن شاء Allah tuweke nia, tuseme na Allah. Ya Rabbi, tunanuia kusoma dua hii katika saa hii na siku hii ya leo kwa ajili ya mja wako huyu aliyo katika ardhi ya India. Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie sahali katika majambo yake. Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie wepesi katika riziki zake. Ya Allah, tunakuomba mjalie kheri, salama, amani na umjalie mafanikio katika wale ambao wanakuja na kutaka kumposa ili kumwoa. Ya Rabbi, tunakuomba hili jambo la ndoa liweze kutimia kwake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya Qur'ani na kwa haki ya majina yako matukufu, kwa haki ya saa hii ya leo na siku hii ya leo ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba tujibu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilahi ilahi Allah, ilahi ilahi ya Allah,
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا بجاه رسول الله.
يا سلام، يا سلام،
إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي،
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا بجاه رسول.
يا سلام، يا سلام،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
آمين.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
آمين.
الصلاة والسلام عليك يا أكرم الخلق على الله.
آمين.
يا الله يا حق يا نور يا مبين.
آمين.
نور قلوبنا بنورك واكسنا من نورك.
آمين.
وعلمنا من علمك.
آمين.
وفهمنا عنك.
آمين.
وأسمعنا منك.
آمين.
وبصرنا بك.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي،
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا،
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول الله. إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي،
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا،
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول. يا سميع يا عليم.
آمين.
يا حليم يا عظيم.
آمين.
يا علي يا الله.
آمين.
اسمع نداءنا بخصائص لطفك. آمين آمين آمين.
إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي،
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا بجاه رسول الله.
يا سلام، يا سلام،
إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي،
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا يا سلام،
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسولي.
أعوذ بكلمات الله تامات كلها من شر ما خلق. يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا باسط الرزق، يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدائد، يا خفي اللطف، يا لطيف الصنع، يا جميل الستر، يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، أقض حاجاتنا يا مجيب.
إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا
يا سلام، يا سلام، بجاه رسول.
يا من له الأمر كله، أسألك الخير كله، وأعوذ بك من الشر كله. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك، وسهل لنا أسباب رزقك، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي، صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب، وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين. آمين يا رب العالمين.
إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
الله. إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا أجب دعاءنا أجب دعاءنا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا أكرم الخلق على الله.
يا سلام، يا سلام، بجاه رسول.
يا الله يا حق يا نور يا مبين، نور قلوبنا بنورك، واقصنا من نورك، وعلمنا من علمك، وفهمنا عنك، وأسمعنا منك، وبصرنا بك، إنك على كل شيء قدير.
إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول الله. إلهي إلهي الله،
إلهي إلهي يا الله، إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا أجب دعاءنا يا سلام،
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول.
يا سميع يا عليم، يا حليم يا عظيم، يا علي يا الله، اسمع نداءنا بخصائص لطفك، آمين آمين آمين.
إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا أجب دعاءنا أجب
يا سلام، يا سلام، بجاه رسول الله.
أعوذ بكلمات الله تامات كلها من شر ما خلق.
آمين. آمين.
يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا باسط الرزق، يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء، يا حاضرا ليس بغائب، يا موجودا عند الشدائد، يا خفي اللطف، يا لطيف الصنع، يا جميل الستر، يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، أقضي حاجاتنا يا مجيب.
آمين. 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 إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا بجاه رسول الله.
يا سلام، يا سلام،
إلهي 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 يا الله،
الله، إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا بجاه رسول.
يا سلام، يا سلام،
يا من له الأمر كله، أسألك الخير كله، وأعوذ بك من الشر كله.
آمين. آمين. آمين.
اللهم افتح علينا أبواب رحمتك، وسهل لنا أسباب رزقك.
آمين. آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي، صلاة تحل بها العقد، وتفرج بها الكرب، وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين، وعلى آلهم وصحبهم أجمعين.
آمين. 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 آمين.
آمين يا رب العالمين.
إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا بجاه رسول الله.
يا سلام، يا سلام،
إلهي إلهي الله، إلهي يا الله،
إلهي إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا بجاه رسول.
يا سلام، يا سلام،
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام ala khairi al-anbiya wal mursalin.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa hurma na utukufu wako na nguvu zako ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin.
Kwa hurma ya kisomo hiki na siku hii ya leo ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin.
Tunakuomba mja wako huyu ambaye jina lake tunalihifadhi.
Amin.
Ya Allah tunakuomba mjalie kheri, umpe mafanikio katika yale aliyokusudia.
Amin.
Ya Rabbi tunakuomba mjalie kheri, mpe mafanikio katika yale aliyotilia nia.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin.
Ya Rabbi mfanikishie majambo yake ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin.
Ya Rabbi mfanikishie majambo yake ya Allah ya Rabbal alamin.
Amin.
Bihaqika wa bihaqi judika wa karamika wa ihsanika ya man ihsanuka fawqa kulli ihsanin.
Amin.
Ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun.
Amin.
Wa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin.
Insha Allah tumemaliza dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi tunaomba dua na majibu yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu hana sifa ya kujibu dua ya mtu ambaye anayekata tamaa. Anasema nimemuomba sana Mwenyezi Mungu lakini hakuna lolote lilobadilika. Ukiwa hivyo unafeli tena, utafeli na utaendelea kufeli. Jambo la msingi ni kuwa na yaqini na imani madhubuti, hata kama utaona majibu yako yanachelewa. Hasanul Basri katika maneno ya hikma anasema falamma alimtu anna Allaha qadirun ala kulli shay'in, wakati nilipojua tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi na anaweza kila kitu, wafawadhitu amri ilaihi, na jambo langu nikalipeleka kwake Mwenyezi Mungu ambaye hashindwi, anaweza vitu vyote. Anasema tayakantu anna umuri qad kanat wa in lam takun, basi nimepata yaqini ndani ya moyo wangu ya kwamba jambo langu bila shaka limekuwa, hata kama bado halijawa litachelewa chelewa, maadamu nilomwambia ni yule ambaye bila shaka yeye akitaka jambo hukuwa na likawa, basi maadamu nishamwambia yeye, bila shaka jambo langu litakuwa, hata kama nitaona kuna dalili za kuchelewa chelewa, lakini ipo siku Mola atanijalia na jambo langu litakwenda katika hali ya namna hiyo. Mimi na timu yangu hatuna hata chembe ya wasiwasi katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nawe kadhalika kuwa na imani madhubuti ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.